Yeah, bado tuko weekend 2 hapa ambapo unafanyika uzinduzi wa Flava album ya mtu mzima G-FLEVA na macelebrity kibao kabisa toka jiji la Mwanza wamehappen kipande hiki, na pembeni yangu yuko mtu mkubwa sana ambaye nadhani ni miongoni mwa watu na sio nadhani ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, kwa sababu katoka Tabora kaja mpaka hapa, lakini moto ni ule ule na hauzimi. EIZAR BEATS, nikwaje bro?
Niambie, shwari mzee, mambo ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Hongera sana kwanza bro, mambo ni makubwa.
Hongera ya nini? Make unaweza ukapokea hongera alafu kumbe zikawa zina nani ndani yake. Hongera ya nini?
Hata za kuoa si ni hongera pia.
Ah, okay, shukrani.
Sawa, lakini bro, tuzungumzie kwanza uzinduzi wa G-FLEVA kwa sababu pia wewe ni mtu ambaye umesupport sana harakati zake. Unamzungumziaje kwanza G-FLEVA?
Ah, G-FLEVA kwanza naweza nikasema ni mwanamuziki mbunifu. Unajua kuna wasanii na kuna wanamuziki. Umeona eh? Nimemuita mwanamuziki kwa sababu ni mbunifu. Ukimsikiliza kwenye wimbo wa kwanza, ukaja ukasikiliza wimbo wa pili, ni mtu ambaye anabadilika, lakini pia ni mwandishi mzuri. Yaani ukasikiliza nyimbo zake na nyimbo ambazo zinagusa maisha ya mtaa, ana nyimbo ambazo akitaka kuzungumzia maisha ya starehe anaweza, lakini nyimbo zake nyingi nikisikiliza zina uandishi mzuri. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ni mwanamuziki mzuri na akipata support kubwa ni mtu ambaye anaweza akafika mbali.
Okay.
Yeah.
Sawa, EIZAR BEATS ni mtu ambaye umeishi sana kwenye entertainment, kwenye muziki wa kanda ya Ziwa. Tuambie labda harakati za kanda ya Ziwa sasa unahisi kinachozikwamisha ni nini, kwa sababu haziendi kama tunavyotarajia?
At least lakini kuna unafuu kidogo japokuwa hatuendi. Umeona eh? Hatuendi, nadhani mimi lawama nazitupia kwa wasanii wenyewe. Tumekuwa tukiishi kwa kutamani mafanikio ya watu. Nikisema hivyo na maana gani? Yaani tunaangalia muziki wenzetu waliotoka wanafanya nini na sisi tunadhani yale ndio mafanikio, tunafanya yale yale. Umeona eh? Of course kuna wasanii wazuri, wako wanafanya vizuri, wako wanafanya vibaya. Yaani kwenye game hiyo huwa ipo. Kuna hata kwenye mpira kuna top 11 na kuna sub. Kwa hata kwenye mziki wa Mwanza wa kanda ya Ziwa wapo watu wao. Sasa hawa top 11 wa Mwanza nadhani ni support tu kwenye media, kwa sababu sisi media zetu nyingi za Mwanza hazitoki nje ya mkoa, zinaishia hapa pa Mwanza, japokuwa zina support na nini. Media zetu zingekuwa zinafika mbali, wangeweza kufanya vizuri. Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa media personality wanaweza kawa wanachangia ku muziki wa Mwanza kuto kufanya movement.
Ah, hapana. Yaani kama nilivyotoka kusema awali, media zetu hazina power kubwa tofauti na wenzetu wa Dar es Salaam, kwa sababu tukizungumzia muziki kwa sasa hivi Tanzania lazima uiseme Dar. Media zote za Dar zinafika asilimia kubwa, sio zote, asilimia kubwa ambazo zina uwezo wa kufanya promotion zinafika kwenye mikoa tofauti tofauti. Lakini sisi media zetu za kanda ya Ziwa zinaishia kanda ya Ziwa, na kuna zingine hata hazifiki mikoa ya kanda ya Ziwa, zinaishia hapa pa Mwanza, lakini zina support. Kwa hiyo unakuta wasanii wanajulikana huku huku tu, nje ya mkoa hawajulikani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, labda utoe ushauri kwa wasanii wa Mwanza ambao unaamini kabisa kwamba inawezekana kuna kitu kimoja kinawakwamisha, kwa labda akifanya hiki inaweza ikasaidia pia.
Wasanii wa Mwanza nachowashauri ubunifu. Kitu cha kwanza ubunifu. Kitu cha pili tuache kukopi. Kudhani kwamba kazi ya fulani imetoka ni bora zaidi na wewe ufanye vile vile. Mimi huwa naamini kukopi ni kukopi tu, huwezi kuwa original. Original ni original, copy ni copy. Kwa hiyo ukikopi huwezi kumshinda ule mkopi. Hilo ni tatizo kubwa. Leo hii huwezi kutaka kushindana na Mario, tayari wewe Mario ameshajulikana huyo ni Mario. Kwa hiyo wewe mwisho wa siku utaonekana ni shabiki yake. Yeah.
Sawa, since day one nakutana na EIZAR, nimemkuta kwenye media, nimekutana naye kwenye mambo ya media na ni mtu fulani ambaye ana uongozi mzuri sana kwenye media, lakini ni EIZAR BEATS. Vipi harakati zako za kutengeneza ngoma na nini, masuala ya production umeacha au ndo ile kwanza tuipe muda kidogo?
Production siwezi kuacha. Hilo nalisema leo, siwezi kuacha. Ila huwa napumzika, nasimama, sema sasa hivi na specialize. Mimi sasa hivi na deal na mixing, mastering na vitu ambavyo viko technical, viko ndani zaidi, kufunga studio, kufunga vifaa, kufanya setup, vitu kama hivyo. Yeah, ila production siwezi kuacha. Maana hata hiyo ni production nayoifanya, kufanya mixing, kama kuna kazi nyingi nimefanya, zingine hata za Dar es Salaam nimefanya.
Oh yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo kitu nilichogundua mimi, producers wamekuwa wengi. Wengi wengi wengi, kila leo wanajifunza watu. Lakini kubalance mziki nimekuja kuona ni shida kwa producers wengi. Kwa mimi ile nikaona ni fursa kwangu eh.
Na ninasema ukweli, producers wengi wanafanya kazi cheap na kuna wengine wanafanya kirafiki. Kwa hiyo ikitokea mtu paka ananifuata mimi kutaka kufanyiwa mixing, hawezi kuja bure. Kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka huko, nimefanya sana kazi za bure nyingi. Kwa hiyo nikaona ngoja nihame, ikafikia mpaka mtu ananitafuta kufanya mixing na mastering, hawezi kunitafuta bure.
Kweli.
Yes.
Sawa, nakubali. Tumalizie hapa. Inatokea unasikia mtu anasema bana, EIZAR amechangia kuua mziki wa Mwanza. Hebu mwambie neno moja.
Yaani kutoa neno nashindwa, lakini sijawahi kuwa kwenye historia hiyo kwa sababu nimekuwa mshauri. Mimi uzuri hata wasanii wananijua, wananiita mzee wa black and white. Mtu akikosea mimi huwa niko mstari wa mbele kusema hapa umezingua.
Hapo hapo.
Umeona? Umekopi na kuchana umekopi. Umeona? Hii kazi mbaya, hata redioni watu walikuwa wakinifuata nini kwenye kazi zangu nawaambia hii hatupigi, karudie, fanya hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo neno la kuambia, siwezi kuja kuharibu mziki wa Mwanza au popote nitakapokuwepo kwenye shughuli ya mziki, siwezi kuja kuharibu mziki.
Oh yeah.
Nitasimamia yale mazuri. Lakini kwa wachache ambao watahisi na haribu, sawa.
Tuna idea kufungua redio yetu labda.
Radio inshallah, kama unajua kila kitu ni kipato, lakini nina ideas nyingi. Moja ya mipango yangu si mbaya kuelezea kwa sababu hamna mtu anaweza akaiba, kwa sababu tayari ipo kwenye process. Mungu akijalia mwakani nitafungua station. Hiyo station itakuwa inaitwa Media House ambayo iko registered tayari. Media House ni nini? Media House itakuwa inatoa huduma za watu wa online wanaofanya online, ambao hawana kompyuta za kuedit pale ofisini watakuta, ambao hawawezi kuedit watakuta huduma ya kueditiwa, ambao hawana internet watakutana na kompyuta pale, ambao hawawezi kufungua account za YouTube zimehakiwa, sijui zimefanywa nini, kuna matatizo yoyote ofisi hiyo itasolve. Lakini pia itafungua studio kwa ajili ya kufanya matangazo, mastering na vitu kama hivyo. Itakuwa ndani ya hiyo Media House.
Oh yeah.
Yes.
Okay, sawa. Media House ni ya mtu mzima EIZAR Beats. Na amesema iko registered kabisa, kwa hiyo hakuna mtu wa kuiba hiyo idea, atakupeleka polisi bure, maana EIZAR naye sio mzembe. Ni mtu wa black and white. Ukizingua naye anazingua. Kwani vipi? Bana, ni ndugu yangu anaitwa EIZAR, mtu wa Tabora. Lakini sasa hivi yuko Rock City Mwanza na anafanya harakati zake hapa. Ameapia pia kwenye uzinduzi wa mtu mzima. Neno la mwisho la kumwambia G Flavour.
G Flavour napenda kumwambia asikate tamaa, kwa sababu unajua safari ya mziki kila mtu anatengeneza historia. Ukiangalia let's say tukimwongelea sasa hivi Diamond ambaye ni mkubwa, ukiongelea kina Jux, Joh Makini, Alikiba, ni wote wana historia zao za chini kabisa, ambapo watu wengi hawapendi kufuatilia historia ya chini, wanapenda kuanzia pale kwenye mafanikio. Kwa hiyo ili ufike kwenye mafanikio lazima huku chini uhangaike, na safari ya mziki huwa ni ndefu. Nataka kutolea mfano mtu kama Beenie Man. Beenie Man ni msanii wa Jamaica. Alikuja kufanikiwa kwenye albamu ya 31. Sio mwimbo wa 31, albamu ya 31. Ndio tukaja kumjua duniani. Hebu angalia ni muda gani ameupoteza kutengeneza hizo albamu zote mpaka kufikia dunia kumjua.
Kweli.
Kwa hiyo namuomba tu awe mvumilivu, astahimili mikiki mikiki ya mziki. Kuna ups and down, kuna dharau, kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye mziki.
Kweli.
Avumilie.
Yeah.
Yeah.
Asante sana EIZAR Beats kwa time yako.
Pamoja.
Jah bless. Anaitwa EIZAR Beats. This is BM Online TV. Bado tuko weekend tu ambapo unafanyika uzinduzi wa Flavour album ya mtu mzima G Flavour. Usiondoke.